Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na haya majibu ya Gigy Money ambayo yanaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way ni comment kwenye section ya comment kwamba Gigy Money kaweza kuposti picha yake safi tu, unajua tena ipo katika muonekano wake na nini.
Yeah.
Gigy sasa hivi anajiachia.
Sana ni. Alafu unajua siku hizi ni ambassador wa zile nini zile bana nyonyo zile na nguo za sindilia na chupi, nguo za ndani.
Yeah? Okay. Sindilia. Okay. Ah.
Kwa hiyo ndo maana anakuwa anafanya anaweza kaposti kwa vile.
Kumbe ni matangazo yale.
Yeah, yani ile ni hela.
Kumbe ni biashara ile.
Ni biashara kabisa sasa hivi. Kwa watu wanakuwa wanajiachia.
Kwa watu wanamdisi nini nini, unajiachia nini?
Ile yeye anaingiza hela hivyo, anatangaza zile watu wananunua vitu kama vile.
Kumbe ni pesa ile.
So unajua zile biashara kibongobongo, mtu wa kukubali kufanya ile kazi ile.
Okay.
Alafu hao anajulikana, yani kwa sababu huwezi kumpa biashara eti mtu kwa sababu tu ni wa mtaani, anaweza ana ujasiri fulani, mimi naweza, alafu hata hajulikani, hana hata followers wengi, utamtangazia nani?
Mtakuwa kwanza umesha
Kwa maana yake utajikuta biashara yako haitembei. Kwa hiyo inabidi umpate star ambaye anakubali kufanya kitu kama kile. Umeona?
Inatakiwa kweli ujitoe kiakili.
Ujitoe kabisa, kwa sababu ukaa vile, kwa mfano kama kuna posti moja ya Gigy anacheza kabisa, alafu yuko kwenye chupi tu, anasema dai sema dada vipi huyu, kumbe mwenzako ni hela ile.
Kwenye chupi tu.
Ile anaingiza hela mjini, anaishi na anakwambia aweza akajenga yeye anunue hela yake mahoteli manini,
Kweli. Atapanga kwenye nyumba, mahoteli manini, atalipia mabii.
lakini hawezi akanunua mamchanga.
Lakini hawezi kununua mchanga na matofali.
Ninunue mchanga hela yangu, mimi ninunue mchanga hela yangu, niweke mchanga la Gigy.
Unaona sasa baada ya kuwa yeye ameposti katika muonekano wake wa kujiachia na nini, shabiki mmoja akaja akamwambiaje? Ila hao mashabiki hao ndo wanatakaga matatizo. Yaani hao ndo wanatakaga matatizo au sio?
Kabisa unamwanza mtu.
Unamwanza mtu mwenyewe.
Okay.
Anasema kwamba hakuna lenye mwanzo lililokosa. Huyu kwanza anaitwa Perfect Skin. Anasema hakuna lenye mwanzo lililokosa kuwa na mwisho. Wapi MASOGANGE marehemu? Mungu tusaidie.
Kwa sababu wanamuona Gigy anachokifanya, madada wanaumia. Kuna wale madada ambao wanajisikia vibaya, sasa mbona kama vile anatuaibisha huyu, mbona yule kazini pale. Sasa unakuja yuko wapi MASOGANGE? Mdada ambaye alikuwa na shape lake, leo hii hatupo naye, ameshatangulia mbele za haki. Na yani kwamba hakupenda vitu kama vile
Sasa Gigy Money hakupenda. Alafu unaanza kumlinganisha kwamba walikuwepo mbona ni wakina fulani, wakina fulani wako wapi?
wakina fulani wako wapi leo, wakina Mariam Kanumba, wakina Kanumba wako wapi leo hii, wakina nani wako wapi, Shalobalo wako wapi?
Sasa hapa naona Gigy Money akaja akamwambia kwamba wewe kama siku yake ilifika na yako itafika na yangu itakaribia, hakuna atakayebaki. Sasa wewe unataka nife Google hawanijui?
Da, kwamba anataka
Wewe unataka nife Google hawanijui?
Google hajamtambua, yani maana yake anataka atambulike kwanza kwenye Google afu ndo aje afe.
Yaani Google
Kwa maana kusema ukiingia Google akasema Gigy ni nani, Google inakuletea taarifa zake zote. Kwa hiyo ndo anachokitaka yeye hivyo, ili Google imtambue.
Na kisha kamilisha hilo, hata kama akifa ni burudani.
Hata akifa. Ah, isa Gigy bana. Haya majibu kiasi unajibiwa tu mara moja. Unaenda haya, nimekuelewa.
Unasema haya bwana.
Ni kweli.
Naona shabiki mmoja hapa hivi akaja, huyu ni mbea huyu.
Okay.
Shabiki mmoja wa Gigy Money akaja akaposti hiyo taarifa hiyo na kusema kwamba huyu, naona yeye amecheka tu.
Okay. Okay.
Naona comment za watu ndio zimekuwa nyingi kweli.
Nyingi sana.
Huyu hapa anasema kwamba hawataki kuambia ukweli, ila hapo angemwambia Gigy Money, una wewe wazuri. Gigy Money angemjibu kwa makopa kibao.
Okay. Lakini kwa sababu kaambiwa ukweli ndio maana naye kajibu vile.
Huyu hapa anasema kwamba fact kabisa ndugu yangu, ndivyo walivyo hawa. Yaani uwaga najiuliza unapoposti hivyo ili weje sasa? Anasema kwamba hata sijui wanapataga faida gani wenzetu, ila da kwa Mungu tunasubiri, kwamba kwa Mungu tunasubiri wa dada. Ana maana gani huyu?
Tunasubiri.
Kuna tusubiri, sijui nini.
Kuna tusubiri.
Hasa kwamba Mungu tunusuru na haya mengi ya motoni. Manake huyu anasema kwamba sijui anapata faida gani, lakini wanapiga hela.
Mtu ndo hivyo anavyoishi. Yaani mtu anavyokaa vile nini anaishi. Mwisho wa siku unaweza kafanya vile hata kwa mwaka mzima akasema basi hapa nimechoka, acha nimrudie Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu vitu sio vya kudumu, kama mimi ataishi maisha yake yote yale yote, unaona kwamba mimi siku zote mimi ni wa hivi hivi na hivi na hivi. Lakini madada wengi walio wastaarabu wanaona kama vile mbona kama anakosea huyu, mbona hivi anafanya hiki, anamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini mtu ndo anaishi hivyo mjini.
Huyu mwingine anasema kwamba siku moja ningependa kujibiwa hivi.
Wanaovaa chupi na kujiposti kwenye mitandao hata sijui wanapata faida gani. Kwa nini sasa sisi wanawake tunasahau sana kwamba tunatembea na umauti? Mungu tusaidie. Kwa sasa kwamba sielewagi kabisa wana maana gani kwamba sijui ndo wao waonekane wazuri. Mungu tunusuru kwa kweli. Kwa sasa kwamba wanaiga watu wa Kichina, wenzao wanatumia mamilioni kurekebisha miili yao, yeye anatumia filter. Ukikutana naye live unaishia kucheka.
Kwamba wanaiga watu wa nje, watu wa Asia, mamilioni kujitengeneza miili yao, nataka nikae hivi kidogo, nataka niwe hivi, lakini wenyewe huku wanashindana, wanatumia bando la buku mbili kuiambia free time fanya kazi yako.
Watu wa Kichina wanaotumia mamilioni kurekebisha filter. Huyu hapa anasema kwamba kuna watu wana stress na maisha yao jamani. Sasa yeye aliyeandika hivyo, yeye hafi au ndo anakaribia kujinyonga?
Tuna uzito watu.
Manake yeye ambaye comment kwamba MASOGANGE yuko wapi?
Aliandika kwamba anamshauri yuko wapi?
Sasa anamwambia kwamba yeye hatakufa.
Kwani hautakufa? Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba hakumaanisha kama ulivyomaanisha wewe, ni kama amemkumbusha tu kwamba amejisahau sana.
Sana.
Kwa sababu kwamba usisingizie kifo kama sababu ya kutoenjoy maisha.
Watu wanasapoti kifo ya kutokuenjoy maisha.
Usisingizie kifo kama sababu. Ana maana gani?
Kwa mwache mtu aishi maisha anayoyataka, kwa sababu ukisema kwamba hivi kuna kufa, hutofanya kitu chochote.
Okay. Yeah, alafu ukisema kuna kufu, huwezi hata kutafuta.
Of course ndio hivyo. Huwezi kutafuta, yani kwamba yani tafuta hela ukijua kwamba mimi sifi kesho yani.
Huwezi ukatafuta pesa. Yeah.
Lakini ukifa ukitafuta hela unaamini kwamba mimi muda wote nakufa. Huwezi utakaa ndani mno, kwa sababu kuna ndugu zetu wengi washatangulia mbele za haki. Ulikuwa naye jana, yani ulikuwa naye jana unapiga naye story, kesho naambiwa aisee yule jamaa kayupo na alikuwa haumwi.
Hayupo tena.
Kwa hiyo ukisema hivyo, sasa kama mshikaji alikuwa na mipango ya kwenda sehemu fulani na kwa tumepanga jana tukanunue kitu fulani, halafu hii kafariki, sasa mimi nitatafuta hela ya nini, natafuta hela ya nini, bora tuna mimi ni chill. Lakini una chill alafu maisha ndio yanakupiga, unadumu hadi miaka 120. Sasa unasema niliacha kutafuta hela kwa sababu nilikuwa naogopa, nilikuwa nahofia kifo. Tuishi ila tukumbuke tu kwamba kuna Mungu, tufuate tu zile sheria zake kwamba Mungu asema hiki 1 2 3. Tupite katika njia zake sahihi. Halafu tafuta hela kwa sababu yote ni mipango ya Mungu, kwamba kufa na kuishi yote ni mipango ya Mungu.
Ya Mungu kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba wengine kazi kusema wenzao wakati wenyewe ndio madanga na wadangwaji, sema tu hawajulikani. Kweli eh?
Okay.
Unakuta mtu anashauri mwenzake kumbe yeye ndo hatari.
Kuna yeye ndo hatari. Huyu hapo unajua wale ambao wako mtandaoni ndo wanachukulia kama vile ndo tabia zao, si ni nini, ni wazinzi, wazinifu. Lakini unakuta kuna mtu ambaye hajulikani, sio star, lakini ni hatari, hatari kubwa. Wako kule mikoani, wako humu humu, wako wapi? Ndio hivyo bana, tukubaliane.
Sasa kwamba Gigi, nimelipenda sana jibu lako. Kuna sasa kwamba wewe toba hujulikani, sio tunakusubiri majibu. Kwa sasa kwamba mbona Google ishamjua. Kwa sasa kwamba Gigi sio mzima huyu dada. Kwa sasa kwamba Gigi kwamba nini sijui. Kwa sasa kwamba huyu dada anakera. Kwa sasa kwamba ana koromelo huyu, kumbe ukweli unauma kwamba hana koromelo huyu.
Na ni Gigi.
Unajua koromelo ni
Sema mambo ina, lakini wanawake wanaga kolomeo.
tunza. Hadi wanaume tu.
Wanaume tu ndo kidogo sisi tumejaliwa vitu kukaa navyo rohoni, vitu unaweka kifuani.
Ndo wanaambia wewe ni mwanaume, jikaze kama mwanaume.
Jikaze, jikaze kama mwanaume. Kuna kitu nataka nikwambie, ila kuwa mwanaume una kifua. Na unamwambia je, niambie una kifua.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.